Kauli ya muda mrefu inayosema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie imevunjwa rasmi na Salome Makamba baada ya kusimama kwa ujasiri mbele ya umati wa wananchi katika mkutano wa kampeni uliofanyika kata ya Gumanga, wilaya ya Iramba Mashariki, mkoani Singida. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na maelfu ya wakazi wa eneo hilo, Salome alimwombea kura kwa nguvu mgombea wa ubunge wa jimbo la Iramba Mashariki kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ndugu Jesca David Kishoa, akisisitiza kuwa ni kiongozi thabiti na mwenye dira ya maendeleo.
Nimekuwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano na dada yetu Jesca Kishoa kwa miaka 10 sasa. Na tangu nimekaa na Jesca bungeni, hakuna kipindi ambacho amekuwa ni mtu mwenye mawazo, amekuwa ni mtu mwenye kufikiri kama kipindi hiki ambacho ameamua kugombea na kuwatumikia wanamkalama. Amejitoa kwa dhati. Wamesimama hapa wazungumzaji ambao walikuwa ni wagombea pamoja na yeye. Tukubaliane, haikuwa rahisi kuwashinda. Kweli si kweli? Na kwa sababu hiyo niwaombe sana kwa dhati wanamkalama, mumkumbatie Jesca David Kishoa, mumtie moyo. Lakini la pili, nataka niwape habari njema wanamkalama, na nimsaidie kumfuta mawazo kidogo dada yangu Jesca. Nimemuona mara nyingi wakati akija kuwaomba ridhaa, amekuwa akitoa kile kidogo alichonacho kwa wanamkalama. Heshima kubwa na ya dhati ya kuomba tunayoweza kuionyesha, ukiacha na neno lenyewe kuomba ni kuwapigia magoti. Na waombeni sana wanamkalama kwa dhati, mumpe kura za kutosha dada yangu Jesca David Kishoa, mumpe kura za kutosha mama yangu Samia Suluhu Hassan aweze kurudi na kuwatumikia.
Kwa upande wake, mgombea wa ubunge jimbo la Iramba Magharibi ndugu Mwigulu Nchemba, ambaye pia alihudhuria mkutano huo, alimsifu Jesca David Kishoa akisema amemfahamu kwa muda mrefu kama kiongozi makini mwenye maono na anayejali maslahi ya wananchi.
Namfahamu Jesca, ni mbunge makini, ni mbunge jasiri, tena niwaambieni ni mfuatiliaji balaa. Ni mfuatiliaji sana wa mambo ya maendeleo. Kwa hiyo ninyi mnachotakiwa kufanya ni kupiga kura, mtumeni. Kuhusu habari ya ufuatiliaji, namfahamu, nafahamu ujasiri wake, nafahamu mchakarikaji wake, ni mwanadada mchakarikaji kweli kweli. Tena usiombe ugombee na Jesca, usingizi hauji. Wilaya ya Mkalama ilikuwa inaongoza kwa utulivu na ilikuwa inaongoza, mlikuwa mmepiga hatua sana. Enzio yuko mjomba wangu mzee Msindai. Lakini baada ya hapo mnaanzaga minyukano kuanzia uchaguzi na mnaendelea kunyukana muda wote. Yaani ile simu ukitoa ni anakukenya anakulati tu uchaguzi kila lutono. Sasa mimi niwaombe kuanzia sasa, ambapo mfano umeonyeshwa vizuri sana, wagombea wote wapo, tumalize uchaguzi, tuwaunge mkono wagombea udiwani pamoja na mgombea ubunge na kura za rais, na baada ya hapo tuione wilaya ikiwa imetulia, watu wakiongelea mambo ya maendeleo.
Akizungumza mbele ya wananchi, mgombea ubunge huyo Jesca David Kishoa aliwataka wakazi wa jimbo hilo kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ya tarehe 29 Oktoba ya mwaka huu 2025 ili kumpa kura yeye pamoja na mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sema mengi, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki mkutano huu, na nitumie fursa hii kuwaomba tutulieni, tutulieni. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba kwa dhati ya moyo wangu, wananchi wa Mkalama, msifanye